Jukumu letu kama viongozi ni kusimamia sheria. Najua upo ugumu kwenye baadhi ya viongozi, mnaogopa kusimamia sheria kwa sababu mamlaka zinazokuwa juu yenu zinalegea legea, hazina msimamo. Mimi kwa Ubungo, wewe simamia sheria. Maana kuna mtu anaogopa kusimamia sheria, anasema nikisimamia watanichukulia hatua, sijui itakuwa. Simamia sheria. Hakuna nchi isiyokuwa na sheria. Sasa leo mmejenga barabara ya lami hapa, mtu anaamka kesho anauza madafu katikati ya barabara pale. Alafu sasa, jamani huyu ni mnyonge. Mnyonge gani ambaye anataka kuriski maisha yake? Yule mama anayeuza vitunguu kama hatakufa kwa ajali ya gari, atakufa kusukuma na wananchi. Tuna jukumu pia la kumlinda. Pamoja na kwamba tunatakiwa kuwapanga wafanyabiashara hawa, pia ni jukumu letu kama serikali kulinda raia wetu. Wao mfanyabiashara anaenda katikati ya barabara, anapanga mananasi. Kuna mmoja yuko pale na mtendaji wa nani pale, sio anasubiri kitu gani? Hapo kwenye njia panda inayokwenda Malamba, nyingine inakwenda Mbezi, kuna mtu pale ameweka matikiti maji. Na kila siku yapo yanafunikwa na tundubali pale. Hayajawahi kutolewa. Yanalala, asubuhi anakuja anauza, yanalala tena anakuja, na mtendaji yupo. Mtendaji yupo pale. Kwa mkurugenzi, eneo ambalo ni chechefu kwenye swala la usafi, tarafa ya Kibamba haifanyi vizuri. Tukianza na the leading point, Mbezi, Msigani, Goba, Kibamba hiyo yenyewe. Smart area zote zimeanza kurudiwa na wafanyabiashara ovyo ovyo. Ndugu zangu, baada ya zoezi la kuwapanga machinga tukalimaliza, ajali za barabarani kwenye njia hii zilipungua sana. Sasa wiki mbili zilizopita tumepoteza watu barabarani hapa. Kwa nini? Maeneo yote ambayo tulikuwa tumeondoa wafanyabiashara wamerudi wafanyabiashara. Sasa tunapoteza watu wangapi kwa uzembe? Wewe afisa wa serikali uko pale kuzuia na uchukui hatua. Tunapoteza watu. Ili eneo la chini ya daraja pale kulikuwa hakuna biashara. Sasa hivi biashara zinakuja zinazidi kuencroach kuja huku kote. Nafanya kazi kila nikiwa nakuja ofisini lazima nisimame. Ondoa. Kwa nini umekuja hapa? Kakae kule. Sio kazi yangu hiyo. Mimi natakiwa mje mniambie tumefanya, tumekwama. Kwa kwenye eneo hilo hatufanyi vizuri. Afisa usafi ndani, afisa mazingira wa manispaa yuko wapi? Hayo maeneo niliyokutajia yana siku tatu ya wewe kulinda cheo chako na hawa kulinda vyeo vyao. Otherwise kila mmoja atafute uhamisho anavyotaka kwa njia yake atoke. Narudia maneno. Haya maeneo ambayo yamekuwa ni Concord haya. Afisa mazingira wa manispaa, watendaji wa kata nilizozitaja, mna siku tatu ya kuamua kuendelea kufanya kazi kwenye hii manispaa ama kutafuta manispaa nyingine ya kwenda.